Toka Ruangwa kule mkoani Lindi. Ni mchezo mkali hapana shaka. Timu zote mbili zinahitaji alama tatu kwenye mchezo huu ambao na wachezaji kuanza dakika 45 za kwanza katika uwanja huu wa NBC Premier League. Katika dakika 90 za mchezo kuanza 45 mitatu, na mechi inayofuata dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Alama mbili tu. Pius Bukenya na Mohamed Musa Salum. Refari anaangalia kila kitu kinaanza. Asalamu alaikum, karibu sana mji wa Bukoba, Kagera, uwanja ni Kaitaba. Kisan aweka kona, bado ni hatari, wanaondosha Namungo. Obrey Chola Shiroka, cross nzuri kabisa, akimcheza vizuri kabisa mlinzi ule Pius Charles Buswita anaweka nafasi Ibrahim, nafasi nzuri sana ile kwenda nje. Hassan Kabunda alikuwa anajaribu kuingia. Al Nasser weka cross ndani kule, cheza vizuri Manuel, bado ampatisia mtu. Mwamuzi anasema tuende, nafasi nzuri, weka chini kule, Teo Munishi cheza vizuri kabisa. Vyema Hassan Kibailo anaweka cross nzuri, atamaliza, yes! Cheza goalkeeper Ngeleka Lane Katembua na akaufisha mpira ule. Eneo zuri sana, kwani cross nzuri sana ile, mkoko namna gani? Nao Chiro Obrey, Emmanuel Chiro Obrey, cheza goalkeeper Deogratias Munishi. Dida anaonyeshwa kadi ya njano Abdul Malik Zakaria. Obrey Chiro Obrey weka cross ndani kule, Teo Munishi amecheza mpira tena kwa mara nyingine. Kagera Sugar wanawachinja wauaji wa kusini pale wauaji wanapouawa, Kaitaba inakuwa ni bora kabisa. Iliingizwa ndani kule Ali Nasser Ufudu ule na nguvu kweli kweli. Datus Peter Alexis Mwar amendumbukiza pasi nyingine kule, imekula nguzo. Yule yule nahodha Ali Nasser Ufudu aliiba kwa haraka haraka kweli, kwa mpira ambao umechezwa Anwar Jabir. Ali Nasser Ufudu, back pass nzuri, Kibailo weka cross nzuri sana, Buswita cheza goalkeeper Ngeleka Alain Katembua. Imesalia sekunde katika dakika mbili za nyongeza. Bao ni 1-0. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, lakini pia nafasi ya Domayo ameingia James Mwashinga ambaye alipata maumivu Frank Domayo. Raso Nyoni cheza mpira mrefu sasa katika eneo zuri, weka mpira ndani kwenda nje. Lakini hapa Tanzania Azam na Simba, mchezaji wa timu ya taifa wa zamani, cheza golikipa ameuponyoka mpira ule, Hans Sajo. Ngeleka Alain Katembua alikwenda kudaka panzi ile inaitwa, yuko chini goalkeeper. Kwa mpira mrefu uligongwa ule vizuri sana na James Mwashinga, nyota Hija Shamte. Datus Peter anaweka ndani kule, Datus, goal kick. Emmanuel Charles anayetumbukiza ndani, cheza goalkeeper Ngeleka Alain Katembua. Emmanuel Charles anaweka cross ndani kule, kanyaga mpira kula nguzo kule, 1-1. Wamechomoa bao hapa wawaji wa kusini. Cedric Kaze pamoja na wenzio wanafurahia bao la kusawazisha Kagera Sugar. Wamedua. Emmanuel Charles aliweka mpira ule ndani, umemkuta Pius Charles Buswita amemalizia kwa staili ile ile kama ilivyokuwa kwa Kagera Sugar. Jacob Masawe anawekea maji mengi, weka cross ndani, golikipa amekwenda kucheza mpira ule, imechezwa foul. Kadi ya njano anaonyeshwa. Yes, ni kadi ya pili ya njano, hapana shaka. Kadi nyekundu ndiyo. Jabir Anwar, Anwar Jabir anababatiza na ukuta, mpira ule umeshaingia. Mwamuzi anasema ni offside, wewe ulikuwa unaingia katika eneo la hatari kweli kweli. Datus Peter na mali anaweka cross ndani, huku anaingia katikati yao, katikati Lusajo Ilani Lusajo amvisha tena, yuko Lusajo na mali ile. Lusajo cheza goalkeeper Ngeleka Alain Katembua.
Ni foul nyingine kuelekezwa Kagera Sugar. Ameshachomoa kadi ya njano, anaonyeshwa kadi ya njano. Cheza mpira mrefu kule ndani, nafasi nzuri kabisa, weke anapoteza nafasi ya dhahabu ile. Ilikuwa nafasi ya dhahabu mno kwake, ameipoteza. Goalkeeper Deogratias Munishi. Cheza mpira, dakika 90 zimemalizika. Bao ni 1-1. 1-1, dakika 90 zimemalizika. NBC Premier League. Bye bye.
Azam TV, burudani kwa wote.